Tulizungumza, yapo mambo ambayo pia tunaweza tukashirikishana kwenye hapa. Tunawaza, tunajua sisi hapa ni lengo ni kuwaza na kuwasaidia vijana kuwaza. Kama jana tuliwaza hapa na watu wakawaza huko mtaani, tukawaza kwa pamoja. Na leo tena hebu tuwaze kidogo.
Na usichukie wenzio wakiwaza. Wewe mwenzako akiwa anawaza nawe waza.
Jana tulizungumza kuhusiana na vijana wenzetu, tunazungumza nini tukiwa vijiweni?
Na mlinda waza mchambuzi akiwa anawaza na wewe waza.
Wazi. Jana tulizungumza kuhusiana na vijana wenzetu, kwa tunaulizana hapa hivi kijiweni kwenu unawaza nini? Mkikaa mnajadili jambo gani?
Unajadili vitu gani?
Mnajadili mnapeana fursa zilizopo, mnazichambua, mnahoji mambo yako wapi, mnakwenda kuuliza au mnawaza nini? Lakini leo pia nikatamani kama tufanye muendelezo fulani kwenye maeneo yetu haya, tunakoishi, tunakokaa kama vijana, kuna changamoto ambazo zipo za kijamii za kawaida kabisa. Kuna eneo labda halina maji, kuna eneo lina uhaba wa maji yapo lakini machache, linahitaji maji. Kuna eneo tupo kama vijana tunaona kabisa ili eneo linahitaji huduma fulani, haipo. Eneo ilipo hapa linahitaji supermarket, yani ni uhalisia kabisa kwamba hapa hakuna soko kuu, kwa maana ya supermarket kwenye mtaa huu kuanzia labda hapa paka kule, na inahitajika, wananchi wapo hawana huduma hiyo, wanateseka kwenda mbali. Na mifano kama hiyo, sisi tukiona sehemu ya changamoto kama hiyo, tunaanza kufanya nini? A, tunaanza kulalamikia hilo jambo. Sawa, kulalamika inaruhusiwa, kila mtu anaruhusiwa kusema, yani hapa kusema kweli tungepata supermarket moja, yani hapa hatuna kabisa, yani atokee mtu yoyote atusaidie tupate moja hapa, tusiende mbali sana kwenda mjini huko maneni mbali. Tukishalalamika tunafikiri nini kingine? Ndio swali la msingi. Tuna majibu baada ya kulalamika kama vijana? Yaani vijana tunalalamika alafu tunafanya nini baada ya kulalamika? Tushawahi kuwaza kwa mfano la maji. Bana, hapa kweli kusema kweli hapa maji yapo, bomba ziko, lakini changamoto ni hii na hii na hii. Lakini wapo maji ya kisima hapa, maji yako karibu tu hapa. Tuko vijana 40 hapa, tunakaa kila siku tunacheza mpira hapa, tunapiga karata hapa, tunafanya nini, tunaingiza 2000 3 10 hizi za kula zinapatikana vipi? Tukiungana wote hatupati kisima hapa. Kuna mtu anaweza kuwaza kwa hivyo mpaka akafika eneo la kusema hivi tukiungana tupate kitu fulani.
Yes, kwanza ni kwamba solution zote duniani zimetokea baada ya watu kukaa kufikiri. Watu walikaa kwanza walifikiri, na mnaweza msifikiri katika jumuiya, wewe kule ulipo. Sasa tunatamani ufikiri kule ulipo as individual, alafu mkifikiri kwa pamoja kama jamii, maana ni kwamba jamii itakuja na mawazo. Kule mnapozungumza au mnapokutana mtakuja na mawazo ambayo yanaitwa mawazo bunifu. Tunapozungumzia dhana nzima ya startup duniani, manake ni viwanda bunifu vya watu wamewaza na kufikiri, ambao vinahitaji either kuwezeshwa au vimeona changamoto na wakaitumia kama fursa na kuja na suluhu. Hiyo ni tafsiri rahisi ya startup duniani kote. Na ugunduzi wote duniani Mtei umekuja katika kufikiri. Unajua kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema the problem cannot be solved by the same level of thinking. Yaani matatizo hayawezi kutatuliwa kwa kuwa na aina moja ya kufikiri. Sawa? Matatizo yanatatuliwa kwa kuwa na watu wakiwa na mtazamo tofauti wa kufikiri. Sasa umetoa mfano vizuri kwamba pale wewe ulipo sasa hivi upo Kinyantira. Kinyantira hapa kuna changamoto ya nini? Unaweza kukaa ukawaza. Je, ukiangalia changamoto ya pale umeona kuna suluhu? Kijana sana waza hapo. Kwa sababu lazima uwaze kutokana na mazingira yako. Pale kwa mazingira yako ambao upo, unafikiri unaweza ukafanya nini ukaleta suluhu? Kwa sababu watu wana tabia ya kuweka pesa pale ambapo wakiona unawagusa kwenye maisha yao. Narudia hii mjomba. Watu wana tabia ya kuweka pesa pale ambapo wakiona unawagusa maisha yao.
Maisha yao.
Watu hawatoi pesa hivi hivi tu mpaka ukiwa unawagusa maisha yao. Maana ni kwamba umeita suluhu kuna changamoto zao. Na ndio maana kuna jamii za wenzetu tunasema hizi innovation hub, startup hub ambazo zimeleta suluhu au ugunduzi haraka sana watu wanaweka hela. Kwa sababu hii inakuja ni kuwa ni mkakati wa kutatua changamoto katika jamii. Na Jamii inaendelea kwa sababu kuna watu wengi wanatatua matatizo. Jamii inaendelea kwa sababu kuna watu wengi kwenye hiyo jamii wanatatua nini?
Matatizo.
Matatizo. Matatizo ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, kimazingira. Ndio jamii inasonga mbele. Sasa hoja hapa msingi ni kwamba tuliweka jana msingi vizuri kwamba lazima kule tunapokutana kuzungumza tuanze kuchange mindset. Yaani kuna vile vijiwe vyetu kule. Sawa, tuache kuwazungumza wakina Anko Naniliu. Kwa sababu haitatusaidia. Kwa sababu tumewazungumza miaka yote haijatusaidia. Si ndio? Tubadilishe namna yetu ya kuzungumza na ya kufikiri.
Kuzungumza.
Ili sasa serikali ambayo kama imeweka bilioni 2 kwenye content creator, kuna mikopo si ya nini, inapokutana na mawazo sahihi, maana inaingia kwenye manifestation. Inaingia kwenye nini manifestation, kuna udhihirisho yani.
Manifestation.
Kwa sababu of course unaweza tukakupa hela afu mtei kumbe hata wazo la biashara uko nalo.
Kweli.
Si ndio?
Kaipoteza.
Na tumeona watu wengi hao. Wani mtu huyu jamaa hakuwa na wazo. Lakini akapewa hela.
Ila akapewa hela. Ndio juzi nimesikia mbunge mmoja analalamika kuna kundi moja la watu wa sanaa wanakopeshwa hapo warudishi. Nimesikia mbunge anasema, na mbunge mwenyewe ni mwana sanaa pia.
Umeona? Sasa je, huyu mtu alipewa pesa alikuwa na lilo lengo la kufanya? Sasa ile lengo haliwezi kuja kama mtu akuwaza akutengeneza kwa mfano proposal plan, biashara yake itaendaje? Atapata faida wapi? Masoko yapo wapi? Changamoto ambayo nimeona hapa ni ipi? Ili inapokuja rasilimali pesa inakuja kwenye kuingia katika mpango kazi. Jana ulikuwa unaniambia kwamba kuna dada mmoja ulikuwa unanipa story kwamba hakuwa na pesa lakini alikuwa na wazo.
Kuna wazo.
Sio? Wazo wa kwenda kuuza nafaka. Leo hii ni milionea. Je, tungempa pesa kama alikuwa na wazo? Angekuwa na wazo. Maana ni kwamba yule alikuwa anaenda labda kula bata au kututishia anafukula mtaji kwa Instagram na Twitter. Umeelewa? Kwa sasa nakubaliana wewe kabisa. Katika kijana ni sasa, cha kwanza lazima uweze kufikiri. Na nikwambie Mtei, hakuna kazi ngumu duniani kama kufikiri.
Watu ambao kibongobongo tunaifanya ya mwisho.
Hakuna kazi ngumu.
Sisi tunafanya kwanza kazi alafu ndo tunafikiri.
Hakuna kazi ngumu kama kufikiri.
Kama kufikiri.
Yaani sisi tunaanzisha biashara alafu ndo tunaanza kufikiri nalipa au elewi.
Alafu tunaanza kufikiri.
Kwa sababu kufikiri maana una involve kufanya uchambuzi.
Lakini watu sahihi wanaanza kwanza kufikiri mpaka anakuwa na picha halisi mpaka atakavyofika mwisho, afu ndo anaanza kutekeleza.
Yes. Picha atafuta Ndio maana mpango wako lazima uwe realistic. Uwe na uhalisia. Mpango ambao hauna realistic, huo mpango hauwezi kufika hata miezi mitatu.
Hivi unafikiri vijana hawafikiri?
Yeah?
Wewe unavyofikiri sasa tukizungumza generation hii una
Sema hatufikiri.
Mimi sisema tufikirie.
hawa. Mimi sasa hivi nishajitoa kwenye mambo ya vijana.
Wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa shangazi.
Unaona kila kitu kinakuangukia.
Maana mambo yote yanakuwa kila saa ni ukitokea ukorofi unaonekana wewe.
Narudia, nasema hivi, hakuna kazi ngumu kama kufikiri.
Kama kufikiri.
Ndio nasema.
Ambao sisi tumeifanya ya mwisho.
Kufikiri, sawa, kufikiri kwanza kufikiri kuna principle za kufikiri. Huwezi kukaa tu kuniambia kwa mfano mtendo unaweza kuambia hebu andika wazo la biashara. Huwezi kuniambia tu umekaa kesho mletea wazo la biashara. Huo ni uongo.
Ndio maana
Kufikiri unahitaji kufanya tafiti kwanza. Tafiti lazima uhusishe scientific procedure. Unataka kufuga nguruwe.
shaanza mambo yenu hayo.
Sawa, unataka kufuga nini? Nguruwe kwa mfano.
Mambo ya vitini ya.
Soko.
Mambo ya vitini mpaka usome sio?
Umeona sasa? Umeona sasa? Paka usome.
Mafanikio yana gharama.
Umeona paka usome. Sasa ndo
Ndio hicho watu wanakwepa hicho.
paka nisome, paka nikajifunze, paka nijue mtaji, paka nitengeneze connection.
Lakini unazungumza na kijana wa chuo ambaye
Nianze kwanza. Mtu anakuambia tuanze kwanza.
Tuanze kwanza.
Tutakutana mbele.
Paka nijitolee. Umeelewa?
ila hapo hapo mchungu samani mchambuzi.
Paka
Hapo unazungumza na kijana ambaye tayari kashapitia kwenye mfumo wa kujifunza kupitia elimu, sikaenda chuo, kashajifunza. Ndio maana mimi nakwambia. Kikatishio kiko wapi? Ni kwamba vijana hawafiki ndoto kwa sababu hawa au hatufikiri au mafikirio yetu hayaendani na mahitaji ya sasa.
Kauli yangu kwanza nimesema hivi. Sawa? Nimesema kwamba kwa dunia jinsi ilivyo. Sawa? Unajua kisa sasa hivi dunia haihitaji sana watu ambao wamesoma. Dunia sasa hivi inahitaji watu ambao wanaweza kuleta suluhu. Na kuleta suluhu sio lazima uende shule.
Na mifano hiyo jamaa si ipo. Kuna watu hawana elimu hizo lakini wameleta nini? Suluhu. Lakini hao watu walikaa walifikiri kwanza kwenye mazingira yao. Nimesema hapo kwa Jantira pale.
Na tuseme amsisome.
Useme usisome.
Alafu tena na hiyo mfano huo samani wakati unaendelea, unajua miongoni mwa mifano, natafuta lugha nyepesi yani hapo. Mifano duni. Mifano duni sana sana kwamba wako ambao wako wangapi ambao hawajasoma wamefanikiwa, afu na waliosoma wamefanikiwa wako wangapi? Wewe si unasoma, wewe si msomi, tafiti. Unajua hao wanaokuwa wamefanikiwa hawajasoma darasa la 7. Unaweza kukuta katika 100 wanne wote hao bwana, yuko mmoja tu.
Wako wanne.
Nenda bungeni, just go bungeni, kafanye evaluation.
Ila wamejihai.
Ambao wana darasa
Tusiweke in terms ya kwamba kuna waliozidi, tuseme kuna watu ambao wamefanikiwa bila kupita kwenye huo mfumo.
unaweza kufanikiwa bila mfumo.
Unaweza.
Lakini mfumo bado ni wa muhimu.
Manake kuna principle.
Za kufanikiwa.
Kuna principle.
Principles za kufanikiwa.
Si ndio? Kwa nikasema
Ambazo zipite kwenye elimu au zikapita kwenye elimu.
Ambazo hazitaki kubeza mfumo wa elimu.
yani kuja kwa elimu ni system, ni mfumo. Sawa, ambao unaenda kupata maarifa.
Tubaki kwenye ile hoja yetu ya kufikiri.
Huyu
Samahani, basi ngoja nitulie, nitakutoa.
ananitoa.
Ngoja nitulie.
Nimesema kwamba lazima uweze kufanya tafiti. Tafiti hapo tunafanyaje Mtei? Tafiti lazima uweze kuangalia, kuna kitu kinaitwa literature review. Hicho kitu ambacho unachokifanya hujaanza kukifanya wewe. Kuna watu washafanya, walifanikiwa na walifeli. Lazima ukajifunze. Ndio maana kwa mfano unasikia kwa mfano serikali kwamba tumeenda Korea kujifunza kuhusu mpango, tukaenda na China, unafikiri maana nini? Wameenda kujifunza case study zetu walifanyeje? Kwamba mpango hata kuja kuchukua unaweza vipi kufanikiwa kwetu. Hata kuna level ya kawaida ya mtu mmoja mmoja, unapotaka kuanzisha kilimo cha kwa mfano ufugaji wa nguruwe, kuna watu wanafuga wamefanikiwa, wale wana masoko, unajua namna kumtunza hichi kiumbe, si ndio? Au kuku.
Durok.
Umeelewa? Sasa wewe ukiamka kwa mfano, umeamka tumekupa milioni 10.
Yes.
Nenda kafuge. Unaweza?
Hujafikiri pale.
Hujafikiri,
Nauna
Sawa.
una maarifa.
maarifa. Ngoja tupewe madini.
Tunakubaliana kwamba kufikiri ni inatakiwa ianze, ambao watu wengi hawafanyi hivyo. Na hii ndio tuna maana tunakumbushana kwamba kijana, sasa nilitolea mfano mwanzo kwamba pale kwenu hamna maji, baadaye inakuja halmashauri inachimba kisima alafu inaanza kuwauzia maji shilingi 200. Wewe ndio unashindwa kufikiri. Hivi mimi sikufikiri kwamba tungeungana watu 20 hapa tukaweka kisima sisi tukaanza kuchukua hii hela, tulikuwa tayari tushawekeza hapa.
Kisima milioni 2, kisima milioni 2 hapa.
Unafikiri hivi? Au afu unaweza kulalamika, wanatuuzia maji 200 ghali sana. Wewe ulikuwepo hapo, mlikuwa 10 hapa. Kwa mna uwezo wa kuchimba.
Mimi siko kwenye upande wa kulaumiwa yani shajitoa. Nikilaumu sana na hama kwenye vijana, nikipongeza narudi.
Kijana ni sasa. Si tutarudi hapo.